Huwa niko na karatasi
Yes.
naleta, kuna vijiti naweka pale, naweka karatasi hapa, alafu nalalisha juu ya, naweka hiyo vijiti alafu nalalisha karatasi juu.
Mm. Mhm.
Sasa maji yakitoka yanaanguka huku. Hizi shiti si unaona nimetoka kuanika, si unaona zimekuwa zimenyeshewa.
Mm. Mm. Yes.
Nimetoka kwa jua, si unaona nimetoka kwenye jua saa hii.
Mm.
Zilikuwa zimenyeshewa. Sasa zikinyesha huku, mi hapa katikati huwa sinyeshewi, sababu huwa nimekata hizi.
Mm. Na kulala unalala wapi? Sioni kitanda.
Hapa kuna godoro moja.
Hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. Guys, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Guys, niliwaambia story lazima tuwaletee. Leo tumetafuta mzee fulani, tumeambiwa anaishi kwa mandizi na tunataka kuona huyo mzee anaishi kwa mandizi ni wapi. Tukamtafuta tupige naye story kidogo kidogo. Guys, make sure umesubscribe bana. Acha tuingie kwa huyu mzee atuambie mambo iko vipi. Hodi hodi huku.
Nani?
Ni mimi Fei.
Oh, karibu karibu mwanangu, karibu karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu sana.
Yes, asante.
Karibu kiti. Karibu sana. Hey.
Sasa hebu tuambie majina yako.
Mimi ni John Asesi.
Unaweza keti, unaweza keti.
Mimi naitwa John Asesi.
Mm.
Kazi yangu tu mimi niko hapa. Kuzaliwa nimezaliwa sehemu za Western, mahali panaitwa Vihiga.
Mm-hmm. Viga. We ni Mluya.
Mimi ni Mluya.
Tumeambiwa kwamba unaishi hapa kwa mandizi na tumekuja tukaona nyumba ndio hii. Director wangu, unaweza izungusha watu waone nyumba ya umesa John.
Ya Asesi, John Asesi. Hii ndio nyumba yangu.
Na John, naona umeshika misheveve.
Hey.
Misheveve ni ya kupika ama ni ya kuuza?
Hii ni ya kupika, sababu ya saa lunch ikifika
Mm-hmm. Acha nitengeneze kiti nikae vizuri.
nikatafute pale viazi kama viwili nipike nichanganye, alafu nipate lunch.
Yes. Mm. Yes.
Hata we pia mgeni karibu tukule.
Asante. Sasa unapikianga wapi? Naona hii ndio makao yako.
Huwa napikia hapa, sufuria nimeosha ziko kule nyuma.
Mm. Sawa John, unaweza tuelezea stori yako ilikuwa aje ndio John akajipata hapa kwa mandizi? Tuelezee.
Mimi kujipata hapa hapukuwa ni mchezo.
Mhm.
Nilikuwa mimi kutoka nyumbani, mimi nilikuja direct mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nilishuka mahali panaitwa Maroroi.
Mhm.
Kufika Maroroi ni karibishwa na mzee mmoja. Na huyo mzee alinipenda sana. Ilikuwa mvua inanyesha usiku. Kagonga mlango, kagonga mlango. Huyo mzee anaishi kwa gorofa juu, lakini hapa chini kuna viti, kuna vitanda, lakini hakuna mtu.
Mhm.
Nikasikia anasema, mfungulieni huyo Asesi aingie, sababu mzee huyo alikuwa tunajuana kitambo.
Asesi ndio nini?
Ndio mimi Asesi, ndio mimi.
Tukiendelea. Oh, wewe ndio Asesi wewe. Ehe.
Mfungulie. Nikafungua, akafunguliwa mlango, nikaingia ndani ya nyumba. Nilikuwa na vyombo vyangu, kagunia hivi nimebeba masifuria zangu, stove na unga na manguo zangu na shiti hizi.
Mhm. Yes.
Kanifungulia nikaingia, nimekaa kwa huyo mzee mwezi mmoja.
Mhm.
Mwezi wa pili mzee akageuka. Kaniambia, sasa mzee, wewe unatembea huku nje au hupati kibarua? Kamwambia napata, lakini sasa sinaona nikija nakuja na unga, nikitoka nakuja na unga kama kilo 2, nakuja na mboga.
Mhm.
Mzee naye ni mtu wa kukunywa mzonjo, ile pombe kali.
Mhm.
Anataka kila siku kija kama umetoka kibarua lazima umpe ya 100. Na mimi huwa nafanya hivyo. Sasa ikafika mahali akasema nataka unitafutie shilingi 500.
Mhm.
Nataka ninunue kuku niweke hapa ndani ya nyumba. Kamwambia sawa, acha nikutafutie, lakini Nikajua kwa roho huyu mzee ananifukuza.
Mhm.
Bila nilijua kwa roho, kakaa siku mbili, ya tatu kamuelezea mzee, mi kitu iliyoko nipe siku tatu.
Siku 3.
Nikaja nikazunguka siku ya kwanza nikakutana na huyu mwenye hapa.
Mhm.
Ndiye akaniambia, sasa wewe sina mtu wa kulinda shamba langu, niko na shamba langu mahali fulani, sitaki uishi hapa. Ako na manyumba pia na yeye pia hiyo sehemu za Maroroi.
Mm.
Kaniambia sitaki uishi hapa, nataka nikupeleke kwa nyumba yako peke yako.
Peke yako.
Ndio akanileta mpaka hapa.
Na sasa hapa kukinyesha, si unanyeshewa ama inakuwaje?
Hapa kukinyesha, sasa ikitaka kunyesha mimi huwa niko na karatasi.
Mm. Yes.
Naleta, kuna vijiti naweka pale, naweka karatasi hapa, alafu nalalisha juu ya, naweka hiyo vijiti alafu nalalisha karatasi juu.
Mm. Mhm.
Sasa maji yakitoka yanaanguka huku. Hizi shiti si unaona nimetoka kuanika.
Mm. Mm.
Si unaona zimekuwa zimenyeshewa.
Yes.
Nimetoka kwa jua, si unaona nimetoka kwenye jua saa hii.
Mm.
Zilikuwa zimenyeshewa. Sasa zikinyesha huku, mi hapa katikati huwa sinyeshewi.
Mm.
Sababu huwa nimekata hizi.
Na kulala unalala wapi? Sioni kitanda.
Hapa kuna godoro moja ndogo huwa naeka hapa chini, alafu na neti
Mm. Mm. Mm.
nalala mpaka asubuhi.
Mhm. Yes.
Lakini hapa naeka kabasia tu, naeka kajiti, kuna kijiti hapa naekanga hivi, alafu nafunga na hii kamba nyeupe, hiyo pasia inakaa hapo.
Mm. Mhm. Oh, hii. Mm.
Nafunga na hiyo pasia inakaa hapo.
Yes. Hey, halafu sasa ikakuwaje?
Sasa mimi nikaja hapa kwa hii ndizi, kaonyeshwa hapa nyumba ilikuwa hakuna.
Mm.
Nikakaa nikakaa mpaka saa hii.
Mm.
Lakini maisha ambayo inanipeleka hapa ni afadhali kuliko ile nilikuwa nimeishi kwa ule mzee, sababu hakuna mtu ananiharakisha ati nataka pombe, oh, leo kununua chakula.
Mm.
Pana, mimi nikiwa na pesa yangu nanunua chakula yangu kidogo, nakuja napika. Nikinunua kuunga kilo 4 naweza kukula mwezi moja na nusu.
Mhm.
Naona hiyo viazi ikiwa kushakomaa, asiunga sasa inapoa ndani ya sipiki sima tena, napiga kaviazi, alafu nachovya ndani mboga hizi, nachanganya na kula, nasikia nimeshiba, naingia kwa maji pale, kuoga ni pale chini.
Ndani ya nyumba. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Niko na maji yangu pale nimetengeneza, hapa kuna mto inapita.
Eh.
Naingia hapo natoa manguo, najitupia tu maji haya, naondoka.
Mhm.
Sasa mimi napenda muziki. Jioni hiyo ikifika, mimi wanaingia pale kwa mahali nimepoa kama hapa, naweka kiti changu pale, alafu kuna gita yangu mimi nachukua naanza kupiga.
Mm.
Naipiga, napiga, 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 naweza piga kama siku ya Jaramogi Oginga alikufa, mimi nilicheza gita mpaka saa 9 kutoka saa 1 ya jioni.
Mhm. Unaimba, we ni msanii? Mm.
Naimba nyimbo zote, nyimbo za matanga, za harusi, za kanisa, za ndombolo, hizo zote naimba.
Yes. Mhm. Yeah.
Lakini kitu ninaomba tu, sina mtu ambaye anaweza kunisaidia kuniona kwamba huyu mtu anaweza kuwa anaimba, acha nimsaidie mahali fulani ambapo hawezi.
Mm. Mhm.
Kitu yenye siwezi, sina speaker, sina amplifier, sina saponza.
Mhm. Mm.
Saponza wangu ni Mungu.
Mm.
Lakini Mungu najua ameniwekea, isipokuwa hakupatii siku hiyo.
Yeah.
Wewe unazidi kuzidi kungoja, na mimi nazidi kungoja tu.
Kungoja. Mm.
Nazidi tu kungoja. Hata saa hizi nyimbo zenye nimeona ninaimba zaidi, naimba ndani yake nikisifu jina la Mungu.
Mm. Mm. Eh.
Amina. Sasa mimi saa hii
Mhm.
nina miaka 53 tangu nizaliwe.
Mhm.
Sijapigana na mtu,
Mm.
sijaiba, sijaonana na bibi ya jirani au msichana wa jirani, ama nitamani kitu ya mwenzangu ameacha hapa nichukue, nifiche, niende Fanyie ukarabani kule.
Yeah.
Hiyo nilikataa mbele ya Mungu.
Mhm. Yeah.
Mungu akanisamehe mpaka ninaona bado niko. Na mimi najua ni sababu yeye tu ndiye ananijua mimi.
Kuna watu wanauliza, unauza hizi mboga.
Hizi
Ehe.
mboga zinaweza uzika kama mtu anazipenda.
Mm. Yes.
Hizi.
Sasa ukiuza hizi mboga ndio unapata kaunga. Mhm.
Hizi sasa nikipeleka sokoni kama kilo moja wananipa shilingi 30.
Mhm.
Nikipeleka kama kilo 10 ndio nipate unga. Lakini ukipeleka kilo 2 haupati unga.
Oh.
Hiyo ni shilingi 60.
Mhm.
Labda ununue tu matomato na kitunguu alafu urudi. Ama ubadilishe kamboga kengine, kanyama ka 60 kale kamechomwa.
Yes. Mhm.
Lakini nyama mbichi fresh ya 60 ni kidogo sana. Pengine akuwekee kamfupa tu na kanyama kadogo.
Mm. Mhm.
Sasa ukija hapo ukipika, unajilamba lamba tu kidogo, kaugali ka bado kako, nyama imeisha.
Mm.
Sasa kama una hizi ndio unachanganya ndani, unakata budogo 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 mama ule budogo kabisa.
Mm.
Alafu unachanganya hizi mboga nyingi. Basi. Sasa kikila hivi unasikia kaharufu kanya.
Kanyama.
Nisiweke roiko, mimi sikuli roiko. Sikuli mafuta. Mafuta mboga zangu hata saa hizi ziko hapa zimeiva. Ni kitunguu tu na chumvi na maji. Ndio naweka kwa hizo vitu. Ikishaiva mimi napiga kasima kangu mapema kwanza kanapoa pale, alafu nitakachukua nikae nako mahali nianze. Lakini hizi mboga nashukuru Mungu kwa sababu amenipa uwezo wa kuzipanda na kuzitengenezea.
Mhm.
Sina wivu wala mimi si mvivu.
Mm.
Kazi yangu ni hiyo sasa.
Mm.
Lakini naomba kazi ya muziki, wasanii ambao wanaweza kuwa huko nje wakiniona na hiyo muziki, nafikiri wanaweza sikia raha sana.
Mm.
Sababu ni gita ingine ambao mimi nimejitengenezea, sio ya kununua dukani.
Mhm.
Nimejitengenezea tu hapo kwa kijiti.
Oh. Ehe.
Lakini inapiga ina sauti.
Mm. Utatuonyesha hiyo baadaye tukimaliza video. Haya, sawa, tuendelee John.
Sasa mimi nikaenda hivi.
Mm.
Vile nilifika hapa, kakaribishwa vizuri, nikatengeneza kanyumba kangu haka, nikaingia ndani.
Mm.
Nilikaa hapa siku ngapi? 7.
Mhm.
Siku ya 8 jioni nilikuwa nimepiga kasima kangu. Nilikuwa bado ndio nilikuwa nimechukua mtungi sasa niende nichote maji huko juu penye kunachotwa maji.
Mhm.
Kufika pale njiani kakutana na watu 4. Wao maskari wa hapa wa usiku. Kaniuliza, mzee, unaenda wapi? Kaambia naenda kuchota maji. Hebu rudi kwa nyumba yako ile, uende ukachukue, ufunge vitu vyako, uondoke pale sai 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 sai.
Mhm.
Nani alikuambia uingie pale? Nikaambia mwenye shamba.
Hapa sasa.
Hapa ndani.
Mm.
Kaambia mwenye shamba. Ondoka kabisa. Hatutaki kukuta. Tukikuja hapo saa 2 tukikuta wewe utaona tabu. Wote wako na mapanga.
Mhm.
Kila mtu na panga lake.
Mm.
Nikawaangalia nikawauliza, kwani mimi si Mkenya? Usituulize maswali wewe. Unatuuliza maswali kama nani? Fanya hivyo. Mimi ndio huyo, nikarudi na mtungi wangu, nikaanza kufunganya tu vyombo tu wangu, nikafunga, nikafunga kwa gunia, kwa gunia, kwa gunia, kwa gunia.
Mhm.
Haya, nikaanza kubeba kupeleka barabarani.
Mhm.
Kapeleka kwa lami huko, hakuna gari. Mapikipiki zinapita tu, magari zinapita zikitoka Nairobi. Nilikaa na vyombo vyangu pale mpaka kitu saa 4 ya usiku. Ndio nikafaulu mtu wa pikipiki. Nilikuwa na shilingi 200 kwa mfuko.
Yes.
Kauliza mtu wa pikipiki, unitupe Maroroi. Maroroi upande gani? Kaambia hapo ndani ya jua kali. Kwa huyu ndugu yangu sasa mwenye alinileta hapa.
Mm. Mhm.
No, unajua penye tunaenda eh. Kafunga vyombo vyangu haya, tukaenda mpaka Maroroi. Kafika nikagonga mlango, ndugu yangu akafungua, nikaingia ndani ya nyumba, kamuelezea.
Mhm.
Watu wamekuingilia kwa ile shamba, na shamba si yao.
Mhm.
Pole, pole.
Yes, kuna sorry, pole. Aha.
Unaona?
Mm.
Kaingizwa vitu kwa nyumba, nikakaa kaa huko asubuhi tukaja na yeye hapa.
Akaniseti, ndio akaseti ile nyumba sasa.
Mm.
Akaseti, anasema hiyo nyumba ikiisha mimi nitaingia nitatoka hapa niingie kule.
Mhm.
Nikakaa kule kwake tena wiki 2. Nikija hapa tu mimi kulima sasa. Kwa nakuja asubuhi nalima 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 nalima, kufika saa 11 nafunga, naenda mpaka Maroroi.
Mhm.
Mpaka wakati atamaliza hiyo nyumba, alafu mimi nifanye nini? Niingie kwa hiyo nyumba.
Na bibi, uko na bibi nyumbani ama inakuwaje?
Niko na bibi.
Hebu tuelezee hiyo story. Uko na bibi? Ako wapi?
Niko na bibi wewe.
Ako wapi?
Hey, mi bibi yangu ya kwanza
Mhm.
alikuwa ni Mwafrika, Mbaluya, kutoka huko sehemu za
Mhm. Umesema uko na mabibi wangapi?
wawili.
Aha, wawili. Mhm. Bibi wa kwanza?
Wa kwanza ni Mluya kutoka Likuyani.
Mhm. Likuyani. Yes.
Hapo ukienda hivyo Soi.
Ona, tafadhali acha tuweke hii kisu hapa hivi guys. Tupige story vizuri.
Oh, alafu njia hiyo ya kwenda Soi uingie hivi ya hospitali ya Likuyani, hapo ndio mahali nilitoa bibi yangu wa kwanza kwa demdem, ni Mubukusu.
Mm. Mm. Mm.
Hasa huyo bibi mimi nimekaa na yeye, tumezaa na yeye watoto wangapi? Watoto 7.
Mhm.
Wasichana 3, wanaume 4.
Mhm.
Tumekaa na huyo mama bila shawishi yoyote. Tena unajua mi babangu hakunipa shamba. Babangu hakuwa na
Na shamba.
Walikuwa watu wa kutembea tembea, kukaa kwa kando ya Lerwe. Sasa mimi nikaona kando ya Lerwe mimi siwezi, wacha nitafute kibarua ninunue mahali pangu
Mm. Padogo.
padogo nitunzie hiyo familia yangu.
Mhm.
Sababu nilikaa pale kama nina kanyumba kama haka sasa kenye niko ndani. Unajua sasa haka huwezi chungia hapa familia, utakuta kama wamegonjeka.
Mm.
Sasa mimi nikaamua nikaenda kazi, nikapata kibarua kwa Muhindi, nikafanya kazi kwa Muhindi, nikajinunulia kashamba kangu pointi 1, kajenga ndani.
Mm. Mm.
Hata babangu pia nikamhamisha baadaye, wakati walifukuza watu kwa Lerwe, kamleta hapo. Amekufia hapo, kamzika hapo.
Mm.
Hata mama pia amekufia hapo, kawazika wote hapa.
Your mom. Mhm.
Wote walikufa.
Mhm. Pole.
Sasa huyu bibi yangu yuko, lakini tuliachana kindoa.
Yes. Mm.
Ndoa hatuko pamoja. Yeye aliamua kukaa peke yake, sababu kumuoa mimi nilimkuta na mtoto wa kiume.
Moja. Mm.
Na huyu mtoto ni mimi nimemkuza, akamsomesha mpaka akamaliza kila kitu, mpaka akaoa. Nikampeana mahali ya kwanza mimi kwa wazazi wa yule bibi ambao mtoto wangu alioa.
Mm.
Lakini wakati alifika mkubwa, inaonekana kuna mpango walikuwa nayo nyingine na mama yake wanaongea, mimi kama bila kujua wanapangia mimi kitu gani.
Mm.
Mimi niliwafuata sana, lakini wakanishinda mpaka kwao. Kufika huko nikaambiwa na masemeji zangu niondoke na bibi yangu nitafute mahali yeye atakaa.
Mhm.
Sababu nilimfuata nikamkuta kweli anakaa pale, lakini anaishi ndani ya jikoni ya mtoto.
Mhm. Mm.
Jikoni ya mtoto, alafu asubuhi akiamka anaenda kibarua, anatoa vyombo nje anaanika. Mimi nikamchukulia nyumba ya mtoto wake.
Jikoni ya mtoto. Oh.
Huyu kijana ambao mimi nilimkuta naye.
Mhm.
Huyu kijana alienda akajenga kwa babu yake.
Mhm.
Ndio huyu mama alikuwa anaenda. Hasa mimi nikawa namsaidia, nikasema hapana, mimi sikuja kwa ubaya. Kitu nataka utoe hii vitu vyako hapa.